Nazo, kwamba kwa msaada wa Roho Mtakatifu ndio zile huduma ziliweza kufanya kazi kote huko mpaka msalabani akapanda. Bila Roho Mtakatifu ule mwili usingepanda pale. Bila Roho Mtakatifu hata sisi hatuwezi. Bila Roho Mtakatifu ndio hata mitume wasingeweza. Ndio maana waliambiwa wasitoke Yerusalemu, kwamba mpaka huyo Roho, amini ile nguvu iwajilie, ndio angewawezesha kufanya hayo ambayo wangetakiwa kuyafanya. Sasa na Roho Mtakatifu, hizo huduma ambazo alizitakiwa ama anazotakiwa kuzifanya zipo kwa ajili ya kanisa, na sisi ndio kanisa katika kuishi kwetu, sisi ndio kanisa katika utendaji, ambapo pale mahali zile huduma tano za Kristo Yesu zimefanya kazi ndani ya Mungu, na mimi sasa niko katika utendaji, ndipo Roho Mtakatifu atakuja sasa kuniongoza. Yeye ni kiongozi wetu, ataniongoza katika njia hizo. Sio mimi yeye aje kusema anakuja kuniongoza wakati mimi niko mtaani. Nikishaingia mtaani huko tunakoishi sisi tuliookoka, Roho Mtakatifu huko si kwake, na hawezi kuonekana huko, maana hiyo sio mitaa yake, sio mitaa yake, na huduma yake haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo kanisa tena tunabaki na neno hilo hilo la kusema Roho wa Mungu ni kiongozi. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo ile huduma za Yesu tano zimebaki majina tu, watu wanatembelea, na hizi huduma za Yesu Roho Mtakatifu, kwa sababu zile huduma tano za Kristo Yesu zimeshindikana kubeba uhalisia kwetu sisi ambao ndio wahusika, hata ndipo Roho Mtakatifu aweze kutuongoza. Kwa hiyo inakuwa ngumu sasa, tunabaki na maneno ya kwenye kinywa kuhusu Roho Mtakatifu kutuongoza, lakini uhalisia wa kiukweli Roho Mtakatifu hatuongozi, kwa sababu hawezi kuniongoza mimi nikiwa kule mtaani kwenye vurugu zile za tabia mbaya, za mambo mabaya. Asubuhi tumeweza kuona na kesho tutaona vizuri zaidi. Sasa hawezi, na mtumishi wa Mungu amesema sana hapa kuhusiana na zile tafsiri za roho, mwili na nafsi. Hatuwezi kuyatimiza hayo mapenzi ya Mungu. Sasa na Roho Mtakatifu hawezi kutuongoza. Kanisa hili ni jambo ambalo tunatakiwa tulifahamu. Kwa sababu, kwa nini tunasema habari za Roho Mtakatifu? Kwa sababu tunataka ikifika kesho kutwa Jumapili, yule ambaye alikuwa yuko mtaani au amerejea, ili kesho kutwa uanze kutembea na huyo Roho wa Mungu aweze kukuongoza. Roho wa Mungu akituongoza, atatuongoza ama ataniongoza katika kweli yote. Yeye ndiye atakayenitia kwenye kweli yote. Si neno limesema? Kama yeye ndiye ataniweka hapo, ina maana anaponiweka kwenye kweli hiyo, atanifundisha namna ya kuijua kweli hiyo. Kwa hiyo yeye tena ni mwalimu. Biblia inamtamka kama yeye ni mwalimu wetu. Na anasema kwenye Zaburi, nitakufundisha, nitakuongoza, alafu nitakufundisha ili uweze kutembea katika ile njia. Zaburi ya 32. Uweze kutembea katika ile njia inayofaa. Na si kwamba nitakuongoza tu, sio kwamba nitakufundisha tu, lakini jicho langu litatembea na wewe. Anasema 32 hiyo Zaburi mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Alafu anasema nitakushauri. Ushauri ni huduma ya Roho Mtakatifu. Yeye ni kiongozi wetu, yeye ni mwalimu wetu, yeye ni mshauri wetu. Kama Roho wa Mungu amesitisha ushauri wake kwangu, nifahamu kwamba niko mtaani. Kama Roho Mtakatifu hanionyeshi njia, hatembei na mimi, naenda mpaka naingia kwenye mambo mabaya mabaya huko, aniongozi. Kama sielewi natakiwa kufanya nini, ina maana huduma yake ya ualimu haifanyi kazi. Hata hivi ninavyofundisha pia mtu anakuwa haelewi. Ndio tunaona kwamba tunakuja kanisani alafu tukitoka watu ni wale wale. Sasa kama Roho wa Mungu anafundisha alafu mimi sielewi, sisi hatuelewi, maana yake nini? Maana yake hatupo mahali tunapotakiwa kuwa. Kwa hiyo yeye ni mwalimu wetu, yeye ni kiongozi wetu, yeye ni mshauri wetu, na jicho lake linatutazama likienda na sisi. Maana kila mahali hawezi kukuacha ukapotea. Hawezi kukuacha ukaenda njia alafu yeye akabaki huko anapiga sura, na wewe unaenda kule. Sio Roho wa Mungu.
Jicho lake linakutazama, liko tension na wewe. Ifika mahali kukutana na mambo ambayo sio mambo, utamsikia anasema, maana haachani na wewe. Sio kwamba anakuongoza tu, haya nenda vile, alafu yeye anabaki huku nyuma. Hapana, hamna kitu kama hicho. Mwanadamu anaweza akakudanganya akafanya hivyo, lakini sio Roho wa Mungu. Roho wa Mungu alienda na Yesu mpaka alipofika naye msalabani. Roho wa Mungu alienda na Yesu mpaka akashuka naye kuzimu. Wewe unafikiria kwamba Yesu angeshuka kuzimu akiwa mwili tu peke yake angetoka? Asingetoka. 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 Kwa hiyo Roho Mungu alifanya hiyo kazi mpaka akaikamilisha. Na hivyo ndivyo alivyoachwa kwetu. Yeye ni kiongozi wetu na lazima atuongoze. Yeye ni mshauri wetu, lazima atushauri. Yeye ni mwalimu wetu, lazima atufundishe. Yeye ni msaidizi wetu, ndio hutusaidia hata tunapokwama, hata tunaposhindwa. Nafika mahali, mimi nina msemo huwa nafika mahali mpaka imekuwa ni kama slogan yangu. Yaani nafika mahali najikuta tu natembea nasema mimi sielewi kitu, ni wewe Yesu ndio unaelewa. Nafanya tu hivyo, nazungumza. Siombi. Maana nafika mahali nakuwa nasema hii sasa imekaje? Mbona mimi sielewi? Nasema shetani amekoroga mahali ili nianze kutafakari alafu aingize ndani, nianze kubeba sasa. Ikifika hapo nasema Bwana Yesu, hii hali unaiona mimi naiona pia. Lakini mimi sielewi, ila wewe unaielewa. Kwa sababu wewe unaielewa, mimi nairudisha kwako. Na panchi naondoka hapo. Nakaa pembeni kabisa. Yeye mwenyewe ndio atakayefanya. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, hutusaidia mahali ambapo pamekwama. Ni kwenye utumishi, ni kwenye huduma, ni kwenye maisha. Hizo ndio huduma zake anafanya. Lakini ili ziweze kufanya kazi, lazima zile huduma tano kule juu ziwe zimekaa vizuri. Sasa zile huduma tano zimepoteza mwelekeo wa utumishi wake. Kwa hiyo tumebaki kubeba majina. Kwa hiyo hizi huduma za Roho Mtakatifu hazina mahali pa kupenyea ziweze kufanya, maana zinatenda kazi ndani ya zile huduma ili ndio ziweze kukamilisha mtu ama kumkamilisha mwanadamu huyu ambaye ndio kanisa. Sasa haziwezi kufanya kazi. Na huduma nyingine hiyo ambayo nimeshasema zote kwanza, ni kiongozi, ni mwalimu, ni msaidizi, nimeshasema hiyo. Alafu ni mfariji, ni mshauri. Huduma zake tano hizi. Hizo ni huduma za Roho Mtakatifu. Hawezi kunishauri wakati mimi niko mtaani. Lazima kuwa nimeshatengenezwa na zile huduma kule juu. Niko katika eneo sahihi. Na zile huduma zimefanya kazi yake. Huduma ya kitume imeshaniondoa kwenye milango ya adui shetani, kwenye mamlaka ya adui shetani. Nimetolewa kule, nimewekwa huru. Huduma ya kinabii imeshapandisha mawasiliano yangu, sasa connection iko na ufalme wa Mungu. Huduma ya kichungaji imefanya kazi yake na inaendelea kufanya kazi yake, najisikia kulelewa na nasikia nimebebwa na Roho Mtakatifu kwa sababu na mafundisho ninayoyapata kupitia mwalimu ama ualimu, ile huduma ya ualimu inanipa mimi kukaa ndani ya Kristo, inanipa mimi kuishi na kudumu ndani ya Kristo. Kwa hiyo inaponipa hayo sasa nakuwa nimekaa kwenye nafasi yangu. Ndipo Roho Mtakatifu sasa huachilia zile huduma zake. Kwenye nafasi hiyo sasa ndio anaanza kukuongoza, anaanza kutembea na wewe, anaanza kwenda na wewe na kukuonyesha, kukufundisha, kukushauri. Kwa sababu sasa uko mahali ambapo anaweza kukushauri. Eneo ambalo ni mtaani tumeshasema sio eneo lake la kazi. Sasa hizi huduma zinapofanya kazi ndipo sasa zinaweza zikasababisha ile mamlaka ya tamko la Mungu liweze kufanya kazi kwenye maisha yetu. Kinyume na hapo, ninapokuwa niko mtaani, ile mamlaka iliyoko kwenye tamko la Mungu inapoteza uwezo wake wa kiutendaji kwangu. Sio kwamba haina nguvu. Ile mamlaka ya tamko lake Mungu bado imebeba uhai, kama nilivyosema asubuhi, lile tamko la imekwisha, lile tamko limebeba mamlaka ya hali ya juu sana. Endapo mtu ataishi sasa kwa jinsi alivyotakiwa, alafu hizi huduma tano za Roho Mtakatifu zikaanza kufanya kazi kwake. Zinapokuwa zinafanya kazi kwake, ndio udhihirisho sasa wa hilo tamko ambalo alilosema hapo imekwisha, ndio itaanza kudhihirika kwangu mimi ama kwako, kwa sababu kuna yale ambayo yalikuwa yanaonekana hayawezekaniki, yataanza kuonyesha wepesi wa kuwezekana kwake. Na yanapoanza kuonyesha wepesi wa kuwezekana kwake, mimi nakuwa sio mtendaji wa kuyasababisha yaweze kutenda kazi. Mtendaji anakuwa ni yeye Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Lile neno limebeba uhai ndani yangu, na lile neno likibeba uhai, udhihirisho unakuwa ni wa kitendaji unaotokana na ufalme wa Mungu, ambao usiobeba majuto. Ni utendaji ambao hauna masumbufu wala hizo haina masumbufu wala stress, kiasi cha kwamba leo hii hata kwenye kazi ya Mungu tu sisi wachungaji tupata pressure, wengine wanakufa na pressure. Eti kazi ya Mungu ilimuua. Bwana, hamna kitu kama hicho. Kwa kazi ya Mungu inaweza kaua mtu? Haiwezi kuua mtu. Kama ni kuua, kina nani wangekufa na pressure, kina Paulo wangekufa naye. Lakini walifanya kazi mpaka majira yao yalipofika. Walivyomaliza wakaondolewa kwa namna ya kifo ambacho waliondoka nacho, wakiwa wamemaliza kazi. Sasa Paulo mpaka anaaga, lakini anaenda kufa kifo kibaya. Lakini alijua kwamba wakati wangu wa kumimina umefika. Kwamba mimi sina hata sasa hivi nikitaka kukaa siwezi kukaa. Na hakuna kitu kizuri kama hicho, kwamba sisi hii ambayo ninayokufundisha sasa ndio jinsi ya sisi kama kanisa tunatakiwa kuishi, lakini kwa sababu yale ambayo yanayotuzunguka tunaoishi nayo ndiyo yametukamata na yamekamata nafsi zetu, na kwa sababu hiyo ndiyo sasa tunajikuta hata tukitaka kuingia huku, hii hali inatuvuta, hali hii ya ulimwengu inatuvuta, inaturudisha upande huo ambao sio upande ambao tunaotakiwa sisi kutembea. Alafu tunaporudishwa kule tunajikuta maisha inafika mahali unaona kama vile unachanganyikiwa. Kama mtu umeokoka, epuka sana. Siku yoyote ukiona kama unasikia kichwa kinazunguka, kwa maana yake kuna vitu vimekukoroga mpaka unaona kwamba unaanza kughafilika. Hapo na sisi tumefundishwa asubuhi kwanza, hata kwa nini niseme tumefundishwa habari ya Kaini. Kimbia hapo kwenye hilo jambo haraka sana. Kimbia haraka, yani kimbiza nafsi yako hapo, maana kuzimu imefungua mlango wake sahihi kwa ajili ya kukumeza. Na hivi ndivyo watu wanavyomezwaga wakiwa hawatambui. Wewe unafikiri ni hali tu ya kawaida ambayo una uwezo wa kukabiliana nayo. Hamna. Shetani amekoroga mazingira kiasi kwamba ameufungua mlango wake ili ujitumbukize mwenyewe humo ndani kutokana na yale ambayo aliyowakoroga yeye. Lakini sisi kama kanisa, hizi huduma ambazo zimetolewa ili ziweze kutuwezesha sisi kuyaishi yale matamshi, tukuyaishi yale matamko ambaye Kristo Yesu aliyatamka pale msalabani aliposema imekwisha, ambaye asubuhi katika ile Yohana tuliweza kuangalia kwa sehemu yale ambayo Yesu alisema, lakini na saa hii tumetoka kuangalia. Ndio maana Yesu akasema mtukuze mwanao, kwamba mtukuze mwanao kwa sababu mimi nilikutukuza, kwamba ile kazi ulinipa kufanya nimeifanya. Tunayo mambo mengi ya kuishi kwayo kwa ajili ya Mungu. Sisi kama kanisa, kabla hatujazungumza habari ya utumishi wetu, mimi kama mtu siwezi kukwepa. Asubuhi nimesema hakuna mwanadamu anaweza akakwepa umilele wa Mungu, yani kukutana na Mungu. Hata hapa duniani nikamkimbia namna gani, lakini nikifika siku hii lazima nitaonana naye. Lazima tutaonana, lakini ni kwa aibu sasa. Sasa ndio hiyo Yesu anasema usinionee haya huku duniani, maana ukinionea haya hapa, mimi naenda kukuonea haya kule. Lakini Yesu alisema imekwisha. Katika msemo huu ambaye aliyotamka akasema, mstari wa 30, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha, akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Hiyo kuisha ambayo aliitamka Yesu imebeba mwanzo wa maisha yetu mapya, ambaye mwanzo huo sasa ni mwanzo unaotokana na yeye kuisalimisha roho yake, kwamba sasa aliuza roho yake, aliuza roho yake kwa maana ya wakati ambapo alikuwa anaisalimisha, aliruhusu nafsi na mwili zikabaki peke yao.
Asubuhi tumejifunza kuhusu hilo. Nafsi na mwili zikabaki peke yake ili dhambi iweze kupokea hukumu yake. Sababu dhambi, roho haiwezi kupokea hukumu, sababu roho ile ni pumzi ya Mungu. Sasa ilibidi aisalimisha hiyo, ndo abaki mwili na nafsi ili aweze kubeba kusulubisha kile ambacho wanadamu walikuwa wamebeba. Ili akisha kisulubisha sasa ndipo alipopokea sasa ile roho katika ule utukufu. Na ndio maana alipofufuka, alifufuka akiwa sio Yesu yule aliyekufa, kwa sababu ule mwili wa dhambi ambaye alikuwa anaubeba, ambao ulikuwa ni dhambi zetu sisi, ni miili yetu sisi, baada ya sisi kutengana, baada ya sisi kutenganishwa na Mungu. Kwa sababu kutenganishwa na Mungu, kutokuweza kuwasiliana na Mungu, ni roho yangu kuwa mbali na yeye. Sababu Mungu hawasiliani na mtu kimwili, wala hawasiliani na mtu kwenye nafsi. Nafsi imebeba fikra, mawazo, tamaa, hisia. Sasa hizo inategemea zinaelekea wapi, hisia zangu kwa nani. Kama zimeelekea huku kwa shetani, basi hisia zangu zitabeba. Kama ni tamaa ya ngono, tamaa ya wizi, tamaa ya hiki na kile na kile, na mambo mengineo mengi ambayo hayamhusu Mungu. Kwa hiyo yanakaa kwenye nafsi. Na kama ni katika yanamhusu Mungu, basi nitakuwa na matamanio ya kutaka kujua habari ya Mungu. Sasa leo tukiangalia tunaona kabisa hiki ambacho Yesu alikifanya mahali hapa hakijaumbika ndani ya kanisa, na kama kimeumbika ni kwa wachache, kwa sehemu ndogo, kwa watu baadhi waliookoka, wale waliotambua kwamba neno hili alilosema imekwisha linafanya kazi kwa watu wachache, sio watu wote waliookoka, kwa sababu asilimia kubwa hii, ukitaka kuamini amini, usipotaka wewe kaa tu, lakini ukweli ndio huu. Asilimia kubwa ya watu tuliookoka bado tunaishi na nafsi na mwili tu, roho zetu bado hazijabeba uhai. Nikisema habari ya uhai, nazungumzia uzima wa milele. Na tukizungumza habari za uzima wa milele, tunazungumza yeye aliyesema mimi ndimi njia, kweli na uzima kwenye Yohana 14 mstari wa 6, ambaye ni Yesu Kristo. Kwamba kama Kristo anakaa ndani yangu akasema mimi ni njia na kweli na uzima, ina maana uzima wake sasa unakaa ndani yangu. Na kama uzima wake unakaa ndani yangu, basi yaliyo ya kwake yeye na yaonekane ndani yangu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Yaliyo yake na yaonekane ndani yangu. Kwa hiyo tunaposema kwamba ni wachache, ni baadhi ya watu, kwa sababu tunaisoma namba tumefundishwa hapa, matendo yanatafsiri yale yaliyo rohoni kwangu, na yale yaliyo rohoni yanatafsiri matendo yangu. Kwamba kile kilichoko ndani yangu ndicho ambacho kinatoa tafsiri katika matendo yangu, katika muonekano wangu, katika maneno yanayotoka kwenye kinywa changu, na katika mwenendo wangu, tabia zangu na mambo hayo ambayo yanayonihusu mimi katika nchi. Sasa katika hali hiyo, kama Yesu alisema imekwisha, kwanza hali akijua kwamba imekwisha kumalizika, kwa maana yake alijua kwamba lile deni ambalo mwanadamu alikuwa anadaiwa sasa limefika mwisho wa malipo yake. Kwa hiyo mimi nalipa kumaliza ile kazi, nalipa kwa kuondoa uhai wangu, kwa kukubali kujitenganisha, kwa sababu Yesu Kristo ni Mungu, na kama yeye ni Mungu akakubali kuuacha uungu wake ili aweze kubakia kuwa full mwanadamu mtenda dhambi ambaye aliyeanguka, yani akajiweka kwenye nafasi ya anguko ili aweze kumchukua mwanadamu huyu amuingize kwenye nafasi ya uzima. Ilikuwa lazima uzima wake uondoke ndani yake ili kile kilichokuwa ndani yake amekibeba cha mwanadamu kiweze kupokea hukumu yake. Na hukumu yake ilivyokwisha kupokelewa, ndipo ule mwili wa utukufu ukamrejelea akauvaa, ndipo alipofufuka. Manake Kama ingekuwa ni katika mwili huu na nafsi, Yesu angepotea. Niwape tu tafsiri ya vitu ambavyo kuna vitu vingine tunakuwa tuvifahamu saa nyingine. Tunapozungumza habari ya mtu kufa, tunazungumza habari za mtu aliyefikwa na mauti. Kinachokuja kumchukua mtu na kumpeleka kwenye kupotea kwake milele anaitwa mauti. Kifo ndio utenganisho wa nafsi na, yani nafsi, mwili na roho. Kwa maana yake ni kwamba mwanadamu alibakia kuwa mfu mbele za Mungu baada ya kutenganishwa. Maana yake aliondolewa kwenye ile nafasi, ule uzima ukaondolewa. Sasa Yesu akiwa duniani bado anatembea, anaponya watu, anafanya nini? Alikuwa hajabeba dhambi zetu. Dhambi zetu amebeba pale msalabani, wakati anaelekea msalabani. Yaani sasa wakati ulipofika ndipo sasa akaingia kazini. Na wakati huo ndio ule wakati ambapo alipoutazama akauona huko mbele yake, akalia sana ye mwenyewe, maanake aliyaona yale machungu. Aliona dhambi ilivyo chungu, wakati leo hii mwanadamu anaitenda na iona tamu. Yeye aliiona katika roho uchungu wa dhambi na ubaya wa dhambi ulivyo. Akalia kutamani kuingia hapo, akaona siwezi, akamlilia babake akasema, si uniepushie tu, nawezekanaje dhambi ikakaa ndani yangu? Aliona ni mzigo, aliona ni uchungu utakaoenda kumkabili. Na uchungu huo sasa alikuwa anauona yeye ni uchungu ambao unaokwenda kumkabili mtu atakayekuwa amefikwa hayo na mauti ya kupotea milele. Huo ndio uchungu unaobeba umilele wa mtu, uchungu ambao unaenda kumkuta mtu katika kuishi kwake kwenye jehanamu ya moto milele. Sasa yeye aliona hiyo, akaona hapana, mimi hapana. Akasema ikiwezekana si uniondolee hichi kikombe. Hakutaka kuingia hapo. Na shangaa mwanadamu aliyeokoka anakimbilia hapo. Mshaona kituko hicho? Kuna mtu kwanza ameelewa mimi nimesema nini hapo? Hamjanielewa. Yesu alipokuwa hapa duniani, pamoja na kwamba alikuwa ni mwanadamu, Roho wa Mungu alikuwa anaishi ndani yake, aliyempokea wakati ule alipotoka kwenye ubatizo wa Yohana, akaishi na Roho wa Mungu, ndio akamwezesha. Mungu alikaa ndani yake akimwezesha kuyafanya yale aliyafanya: ponya wagonjwa, fufua wafu, hubiri Injili, akayafanya aliyo ya baba yake, kwa sababu Roho wake alikaa ndani yake. Ilipofika wakati na saa ya kwenda kuukabili sasa ule msalaba, alisikia ndani yake ule uchungu wa dhambi, yaani aliuona katika utambulisho wake dhambi ilivyo. Kumbuka na uelewe kwamba Mungu hajui dhambi, maana hajaishi kwenye dhambi. Sasa yeye kwake aliibeba, aliiona, akaisikia ndani yake kwa mara ya kwanza katika kuishi. Hajawahi kukutana na dhambi. Amekuja kukutana na dhambi ikiwa ndani yake sasa, wakati anakuja kumkomboa mwanadamu akiwa katika dunia hii ya dhambi. Sasa aliposikia ule uchungu wa dhambi, alipoona ule ubaya wa dhambi, Yesu aliukimbia. Alikuwa anaukimbia, alikuwa hautaki, alikuwa anakwenda mbali, alikuwa anasema kwa baba yake, niondolee, sitaki. Kweli nimekubali kuja, lakini kwa hii sioni kama naweza kubeba, kwa sababu haijui dhambi. Umeelewa hapo sasa? Lakini ikawa ngumu kwake, kwa sababu kilio chake hicho cha kumtaka baba yake amwepushie ilikuwa haiwezekani. Na ndipo akasema basi basi basi, mapenzi yako yatimizwe kwangu. Ndipo pale alijitoa sasa, ile kujitoa mhanga, kwamba sasa mimi naenda, sijawahi kukaa kwenye hichi kitu, sijawahi kukifahamu hichi kitu kikoje, sijawahi kuona hichi kitu kinafanyaje kazi ndani ya mtu.
lakini nitakibeba. Ndipo alipoenda kubebeshwa ule msalaba. Ule msalaba ukiwa unaashiria sasa uzito wa dhambi unavyolemea mtu, yeye ulimlemea katika jinsi ya kubeba kwa maana ya msalaba. Sasa ile hali aliyokuwa nayo ilikuwa ni hali ya kwamba ilikuwa ni nzito. Kusema la kweli, tusizungumze tu kwa sababu tunazungumza, tusiseme hayo kwa sababu tunasema. Ukitembea kwenye ufahamu wako ukaingia kwenye uhalisia, ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Lakini yeye alikubali. Lakini alikubali kwa sababu gani? Kwa sababu ndio alikubali kuacha enzi na mamlaka aje huku duniani ili atuondoe hapo mali tumeshikiliwa na adui. Bila hivyo tulikuwa hatuwezi kuondoka hapo. Ndio hicho nikasema, hicho kitu kinanishangaza sana. Kama Yesu Kristo, wala sio mimi kinanishangaza, kinamshangaza Yesu. Kama yeye Yesu alipoiona dhambi, alipokuwa sasa anaenda kukabiliana na dhambi, yaani ndio inaenda kuchukua hatamu ndani yake, aweze kusikia ule uchungu wa ile dhambi, maana sasa anaenda kuibeba, aende kuisulubisha, anaivaa aipeleke kuisulubisha. Akaona ni mzigo mzito kwake, akawa anakataa. Leo inakuwaje mwanadamu aliyeokoka anayesema ana Kristo Yesu ndani yake, yeye kwa miguu yake miwili na kwa ridhaa ya moyo wake anaenda kwa ujasiri, anaenda kuifuata dhambi? Sasa mmenielewa ama mjanielewa bado? Mmenielewa? Inakuwaje? Inakuwaje wakati yule ambaye ndo aliletwa hapa duniani ili aondoe dhambi ambayo ilishafanywa na Adamu na Hawa, wachana na hizi zetu tumefanya wenyewe, zile ambazo zilifanywa ili ile asili ya mwanadamu ibadilishwe, alikuwa anaikimbia hiyo dhambi. Kwa nini sisi kama huyo Yesu yuko ndani yangu, huyo Yesu aliikimbia dhambi akiwa yuko hapa duniani, alafu leo anaishi ndani yangu, kwa nini mimi siwezi kuikimbia dhambi? Inakuwaje hapa? Hapo pamebeba kitandawili. Kwa nini mimi siwezi kuikimbia dhambi ambayo Kristo anakaa ndani yangu sasa, alafu mimi naiendea? Je, ninapokanyaga miguu yangu kuiendea hiyo dhambi, Yesu anakuwa yuko wapi? Wakati akiwa na miguu yake alienda mbali nayo kwanza, akaenda akapiga magoti akijaribu kumsihi baba yake kama inawezekana aondolewe hicho, maanake aliona hawezi kukabiliana nacho. Kuna kitu ambacho kanisa twapaswa kukitafakari ili maisha yetu yaweze kubeba uhalisia wa wokovu ule ambao uliachwa na Yesu Kristo. Uhalisia wa wokovu ulioachwa na Yesu Kristo ni wokovu ambao nikiiona dhambi, kwa sababu dhambi haikai ndani yangu, nione kwamba hii ni nini sasa, mbona sielewi? Lakini watu tuliookoka tunaielewa dhambi kama tunavyoelewa chai na mkate. Tunaijua dhambi kama tunavyoijua chai na mkate. Tunaipenda dhambi kama tunavyopenda kula chakula. Ni wakati wa kutafakari kwamba haya ambaye Kristo Yesu alikabiliana naye akaona hawezi kukaa karibu na dhambi, kwa nini mimi niliyeokoka ndani yangu sijaona kwamba kuna umuhimu wa kuikimbia dhambi? Hiyo ni dalili ya kuonyesha hii roho inayokaa ndani yangu sio huyu roho tuliyesema habari zake, ambaye roho tuliyesema habari zake ana huduma zake hizo tano, ambaye huduma yake ya kuniongoza, kwa maana yake hawezi kuniongoza akanipeleka kwenye dhambi. Kama mimi nakimbilia dhambi, dhambi naiona haina shida, ina maana roho inayokaa ndani yangu sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ataniongoza akanitie katika kweli yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hayo ni mambo ambayo kama kanisa ni wakati wangu wa kutafakari. Ninatamani kwamba Pasaka hii isiwe Pasaka ile niliyoizoea, iwe ni Pasaka itakayobeba mabadiliko ndani yangu yatakayotokana na kutafakari kwangu, kwamba katafakari tu haya uweze kuona ni kwa namna gani ambavyo naweza nikawa mbali na dhambi.
Na si kuwa mbali na dhambi kwa maana ya kujizuia, la hasha. Ni kuwa mbali na dhambi kwa sababu dhambi haikai ndani yangu. Yaani mzizi wa uovu haukai ndani yangu. Kwa maanake dhambi sio pando la kile kilichoko ndani yangu, na kwa maana hiyo dhambi haiwezi kukaa ndani yangu. Sasa ikifika mahali sisi tunaona kwamba katika yale tunaoishi sisi kama watu tuliookoka, wasengenyaji ni sisi, wanafiki ni sisi, wenye hila ni sisi, waongo ni sisi, wazinifu ni sisi, waizi ni sisi. Mimi sijaelewa wale walioko duniani wale tuwape majina gani? Sababu wale wanayafanya hayo kwa sababu ni sehemu yao. So wale wapo tu ndio bado neema iwafikie. Mimi neema ambayo ilishanifikia, kwa nini hayo yawe sehemu ya maisha yangu? Haya yanatakiwa ni yatafakari. Kama nataka kumuona Mungu katika maisha yangu na si hapa duniani, kuishi kwangu, kutoka kwangu hapa duniani nikakutane na yeye, maana dunia inaenda zake. Mbona tushafika mwisho? Mbona tunakaribia kwenda? Tulikotoka ni mbali, tunakoelekea tumekaribia kufika. Ni wakati wangu mimi kutafakari muda niliobaki nao hapa duniani. Kwanza sasa hivi hata nisioelewa kwamba lini nani anaondoka. Watu sasa hivi wanakufa kama kuku. Watu wanaamua tu wanafanya kile wanachotaka. Sasa hivi kila mahali hali ya vifo imekuwa ni kama kawaida. Thamani ya mwanadamu imeondoka. Thamani ya kuishi kwa mwanadamu, mwanadamu mwingine haioni thamani hiyo. Zamani ilikuwa mtu akiona mtu anaangamia, yeye huenda kumuokoa. Sasa hivi mtu akiona mtu anaangamia, yeye huenda kummalizia. So thamani haipo. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba yale ambayo yanayofanyika ndiyo yanayofanyika na huyo baba ambaye anayesimamia hayo. Lakini kwetu sisi ambaye tuliokoka, natamani mimi namaliza, lakini nataka tu tumwambie Mungu hatutaki kuwa sehemu hiyo. Ninatamani mimi niweze kuwa sehemu ya yale maisha ambayo Kristo Yesu alijitoa kwa ajili hiyo. Maana sitaki kusikia uchungu. Mimi sitaki nikuhubirie, maanake nikisema nikuchambulie kimoja hadi chengine, tunaweza tukashinda hapa siku nzima na utabaki na uchungu na maumivu makali, lakini atakuwa ni ya muda mfupi, kwa sababu utasikia uchungu na kuhuzunika kile ambacho kilimkuta Yesu, kwa sababu kilichokuwepo kilikuwa sio kitu cha kawaida kama unavyokisikia na kukielewa. Watu wamefunika vitu vingi sana ili kulinda heshima na kuonyesha uwepesi wa lile jambo, lakini lile jambo ambalo Kristo Yesu alisimama akalifanya halikubeba uwepesi, lilibeba uzito na ugumu. Na ule uzito na ugumu ndio unaonyesha ule uzito wa dhambi ambao ulivyokuwa unamlemea mwanadamu. Sasa kama yeye alikubali akabeba, kwa nini mimi bado naenda kuchukua tena na kuja kubeba tena? Yeye alibeba akamaliza, na alivyomaliza akatundikwa, akasalimisha roho yake akiwa uchi wa mnyama. Wewe unatafuta hiyo aibu uipeleke wapi? Maanake ni aibu ambayo sidhani kama kuna mtu akiifahamu anaweza akaitaka. Na sasa kwa sababu hiyo tuelewe tu ya kwamba Yesu Kristo alibeba hayo kwa ajili yetu, na kwa sababu aliikimbia dhambi, lakini akalazimika kuikubali ili aihukumu, ili mimi nisikae kwenye dhambi. Mimi natakiwa nikae mbali na dhambi, niichukie dhambi, nisiipende dhambi, nisiipende dhambi, ili katika hilo niweze kuishi katika kumpendeza Mungu. Ndiposa Roho Mtakatifu aachilie huduma zake zifanye kazi kwangu, aweze kuniongoza, anifundishe, anishauri, anisaidie na aweze kuwa faraja yangu. Tunakimbia tu, lakini hatujawahi kuelewa faraja ya Roho Mtakatifu inavyofanya kazi. Inafanya kazi kwa namna ambayo ni ya tofauti sana. Faraja yake inafanya kazi bila kuhitaji pesa. Faraja yake inafanya kazi bila kuhitaji dhambi. Faraja yake inafanya kazi bila kuhitaji chochote kile kama kisaidizi. Yeye anatosha kuwa hiyo faraja. Na kwa sababu hiyo, yale magumu ambayo ninayoyaona sasa, ninapompa yeye nafasi yake, anakuja